Fanya utajirike, majukumu biashara useme wote inuliwe. Ikiwa unaona elimu ni ghali, basi jaribu ujinga.
Nacheza vizuri,
Huyo bwana mwenyewe
Eh,
Alikuwa na kitimuaje?
mashallah, mashallah.
anakuambia elimu ya mjinga.
Mjinga sana tena.
Majungu. Tena sasa hivi wameadvance bwana, wanayapika majungu mpaka kwenye mitandao ya kijamii.
Eh.
Wanayapikaje?
Level zingine.
Ah, level nyingine.
Ah.
Haya, huyu ni marehemu Banza Stone au alikuwa anaitwa
To.
Ramadhani.
Ramadhani mwana wa Masanja.
Sanja.
Ehe. Ukimsikia mshua kama hivi unajisikiaje?
Mimi anazidi kunipa nguvu ya kuendelea kufanya kazi zingine kwa sababu nimemsikia
Naam, sauti hiyo
Mambo aliyofanya.
na ameacha nyimbo nyingi mpaka video zipo hazijatoka, ziko ndani.
sana.
Kwa hiyo nikiendelea kusikia natamani sijui ingekuweje yani.
Eh.
Masikini ndio Mwenyezi Mungu
Nyimbo zipo nyingi mpaka video ana nyimbo na marehemu Zia mpaka video iko ndani.
Eh.
Haijawahi kutoka.
Hamna utaratibu wowote mmeweza kufanya labda wa kutoa nyimbo ambazo aliziacha?
Upo itabidi nikaongea na familia ya kule kwanza, kwa sababu wao walikuwa wameongea kishikaji kama tufanye kazi, wakafanya wakashuti. Kwa hiyo utakuta labda mnatoa, huenda wakawa wanajua kwamba walifanyika mpango wa hela kubwa, kumbe unaweza kukuta walifanya kishikaji tu. Kwa hiyo sio katoa kaja matatizo kwamba wanaingiza hela, hapana, huenda hivyo yani.
Eh.
Yeah.
Wimbo wako gani ulikuwa unaupenda ambao aliimba babako?
Mimi napenda sana nyimbo Nilipoanza, kwa sababu ile nyimbo nahisi kama kaniimbia mimi vile.
Mwana Masanja ile.
Nilipoanza, yani kwa sababu ikaanza matumbo joto, mimi nimeanza na nyimbo moja hiyo kote watu wameshtuka matumbo joto. Kwa hiyo ni hivyo, yani nahisi kama ni nyimbo yangu hivi.
Nilipoanza akiwa na Toti.
Yeah.
Uhondo.
I miss you mama, umeondoka umeniacha kidonda. I miss you mama, silali mwanao nakonda. I miss you mama, ila sio siri bado nakupenda. I miss you mama, bye bye mama, umeniacha solemba.
Uhondo.
Mama yangu ungekuwepo singepata tabu. Siku nyingine naumwa nakosa matibabu. Mimi naona Mungu umenipa adhabu, mpaka dunia naiona ya ajabu.
Hello. Aya, ngoja nimwagize mtu maana niko
Kama chozi lingekurejesha mama, mimi ningelia usiku na mchana. Mimi naomba Mungu lale mahali pema, umetangulia, ipo siku tutajaonana mama. Siku silali na kuwaza wewe, mpaka najuta, mbona umeondoka umeniacha mwenyewe. Yanonikuta mama, wala sisemi, nalia mwenyewe. Mama toka umeondoka, mwenzio bado sijaelewa. I miss you mama, umeondoka umeniacha kidonda. I miss you mama, silali mwanao nakonda. I miss you mama, ila sio siri bado nakupenda. I miss you mama, bye bye mama, umeniacha solemba. I miss you mama, yeah, yeah.
Uhondo.
I miss you mama, yeah, yeah. I miss you mama, I miss you mama.
Uhondo.
And the good work has been done by the people. Nakukumbuka siku silali na kuwaza wewe, mpaka najuta, mbona umeondoka umeniacha mwenyewe. Yanonikuta mama, wala sisemi, nalia mwenyewe. Mama toka umeondoka.
Sema uko jahazi.
Yeah, yeah.
Huu wimbo ni wa majonzi.
We, huyu mtoto kwa kutungaga nyimbo za mama sana.
Kamkumbuka mamake.
Unaitwa I Miss You Mama.
Aishi uniliza huyu.
Sasa mbona wimbo wa kutuliza tena mwenzetu?
Mimi ninafuatiliwa na wazazi wangu.
Eh?
Wazazi sina. Na nampenda sana mama yangu, sijawahi kumfaidi, sijawahi kuishi naye.
Mhm.
Na
Kwa hiyo hii ni zawadi kwa mama wote. Na mama yangu pia popote alipo aweze kufikia.
Mm.
tena
Ah, basi sawa. Lazima wafikie wa mama wote.
Sasa Bi Hindu unalia?
mbona mimi unanijuaga mwezi wote.
Ana roho ndogo Bi Hindu. Hivi vitu vinamuumiza. Mama jikaze tu.
Mm.
Hasi.
Naam.
Pole.
Asante sana kaka.
Mbona nawe kama unataka kulia?
Hapana, hapana siwezi kulia.
Hapana. Mungu atakupa subira, Mungu atakujaza imani, Mungu atakufungulia njia zilizo njema inshallah.
Amen.
Hasi wewe kunifanya mimi hivi we.
Pole kaka, pole.
Asi unasikitisha sana. Okay, anyway, tuendelee na mambo mengine. Dina. Dina. Dina.
Mm.
Upo?
Eh, mi nawasikiliza bwana.
Ansi ana ghetto huyo. Ansi ana ghetto huyo.
Ongea naye sasa.
Ansi.
Baba.
Ghetto yako umelipata lini? Toka umeanza kumiliki una muda gani toka umeanza kumiliki ghetto?
Halina muda mrefu, ni baada ya hiyo kote na hela za show nimekusanya nikapanga kitu.
Kwa hiyo kama miezi 6 hivi, yani kama mkataba hata miezi 6 hujamaliza bado.
Miezi 6 haujamaliza.
Hujamaliza.
Atakuwa na miezi 3 huyu.
Mwezi wa kwanza, mwezi wa 12 mwishoni.
Mwishoni.
Yeah.
Ah, kwa hiyo ndio kwanza mbichi.
Yeah, ndio tumefungua nalo mwaka.
Ah, kwa hiyo uliingia na nini kwenye hilo ghetto toka umelichukua ndani?
Ghetto kuna kitanda. Mimi kwa sababu sio mtu wa kukaa sana nyumbani, sina mtu wa kukaa naye, nakaa mwenyewe.
Ndio, ndio.
Kuna kitanda, kuna bufa, kwamba nikirudi ni muziki wangu naosikiliza nilichofanya pale, kuna bufa.
Muda mwingi uko studio.
TV nisiseme uongo, sijaweka TV kwa sababu sina muda wa kuangalia. Kabati langu la nguo basi.
Kwa hiyo kwenye ghetto lako hamna hata ufagio, ina maana hakufagiliwi?
Hivyo vitu vipo. Sio mafagili, vitu vipo.
Umenishtua.
Kwa hiyo unataka utajua hadi mafagio vizuri.
Sasa si ndo kwa sababu kasema akai nyumbani, ashindi nyumbani.
Tambara la deki.
Ina maana yeye akitoka akienda studio akirudi saa 4 saa 5 anajitupa.
Mm.
Hapana, kufagiliwa mimi nafagiliwa deki siku za weekend nikiwa
Akiamka yeye.
Kusafi.
kusafi.
Una uhakika tunakuja kukagua.
Sawa, 100%. Mimi nawaita mkaribuni sana.
Usio kama ni wale ambao wanavua boxer wanatupa chini ya uvungu.
Maua alishafika ghetto.
Hujafungua.
Maua hapana, nahitaji ni msurprise.
Ah, utamsurprise eh?
Yeah.
Aibu.
Utamkaribisha?
Nitamkaribisha.
Wewe.
Anamkaribisha kama dada yake.
Ndio.
Usije ukawaza vitu vingine.
Kwani Swebe, mbona umechoka sana mpaka umelala kwenye kiti?
Mtoto watu bado mdogo huyu. Mtoto watu bado mdogo, sio kama unaanza kumwazia mambo makubwa.
Sasa nyinyi mbona mnaenda mnapo mimi siwazi huko.
Una miaka mingapi sasa hivi?
20 bado mwezi wa 5 tarehe 29 ndo natimiza 20.
Na mkubwa kabisa huyu. Miaka 20.
Mdogo bana.
Anapiga kura huyu. Huyu ana maamuzi ya kuchagua rais amtakaye. Sasa,
Naomba muulize huyu Hanstone siku aliorekodi huo wimbo alijisikiaje, maana huo wimbo umenitoa machozi. Pili Abdalla wa Mbezi kwa Msuguri.
Jamani, pole baba na mimi
Kwa kweli nyimbo hiyo nimemaliza mwezi ndio nimemaliza kurekodi.
wakati una rekodi studio zile hisia ulikuwa
Hisia, feelings.
Yaani naposema nimemaliza mwezi, cha kwanza nilikuwa nikifika studio siku nyingine naamua tu nirekodi nyimbo nyingine. Nikianza kurekodi nyimbo hiyo siwezi kumaliza. Japokuwa nishamaliza na nishaandika, najaribu kuimba labda nisiimbe kama ninavyotaka kuimba hivi, labda niimbe kama naimba nyimbo nyingine, lakini siwezi.
Mm.
Yeah.
Kwa hata wewe mwenyewe ulikupa shida.
Sana.
Mm.
pole,
Huo wimbo wa mama unanisikitisha, ila kaimba vizuri, hongera yake Hadija Kibwana wa Mabibo.
asante, shukrani.
Hanstone, mna undugu na Aslay au mbona kama mwataka kufanana sauti? Wilson Kiabo mwana uhondo namba 1 wa Tabora.
Hapana.
Ila role model wako.
Mimi wasanii wengi nawapenda, lakini yule nampenda sana.
Aya, Franki Faida wa Dodoma, kiufupi huyo dogo yuko poa, kaze kamba.
Sawa, asante.
Ehe, Musa Mulunga kutoka Yombo Kisiwani, kaka Hansi, wimbo umenifanya nitoe machozi.
Pole sana.
Huyo kaka anaimba kama malaika, huo wimbo aliotoa nilikuwa najisikia kama niko mawinguni na bembea. Jamani, Grace.
Mashallah. Haya.
Grace wa Tegeta afu anaulizia ameoa. Ah. Mapema yote.
Bado hajaoa.
Bado Grace, ndio kwanza jalala.
Na mshenga wake ndo mimi kwanza. Nije nikuone.
Mm.
Ngojeni akae sawa.
Uhondo.
Mimi nimeanza kufanya muziki huu kabla ya kutoa hiyo kote. Nyimbo hizi zilikuwepo, hii mama nimeimba kabla ya hiyo kote. Kwa hiyo ni nyimbo zangu ambazo zipo.
Mm.
Hiyo kote ilikuja ni muziki wa mpito ambao mchezesho ulikuwa watu wanacheza ama hiyo kote wameruka. Lakini ni muziki wangu naofanya, na sio kwamba sifanyi muziki kama ule nafanya, lakini Ni muziki fulani hivi ulifanyika mpito, lakini huu ni muziki wangu pia nataka kufanya.
Mm.
Kwa kama wamezoea kwenye ladha yokote, kazi kama yokote zipo, lakini sasa hivi acha kwanza nifanye nilichokuwa nikihitaji kuifanya. Unajua wazo la kwanza, wazo la kwanza ni zuri kuliko hata maamuzi ya pili mimi nahisi.
Ambacho unapenda.
Kwa mimi nilikuwa nafanya kabla ya kutoa hiyo kote. Kwa hiyo ni nyimbo zangu ambazo zipo.
Hizi ulikuwa hujazitoa zilikuwepo.
Nilikuwa sijazitoa, kwa hiyo siwezi nikaacha kufanya nyimbo zangu au kuzitoa kwa sababu labda nilitoa nyimbo ya yokote nikakimbia.
Wanataka uturusherushe kidogo sasa hivi tuinue. Tan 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 tan.
Hizo zipo, zipo.
Ngojea maana ya huyu bwana
Hansi, unajua babako kaimba mziki wote.
Nimeimba muziki wote najua.
Wote, kaimba reggae, mchiriku, kaimba taarabu. Hivi unawaza nini kwenye mziki kwa ujumla? Na wewe ndo umeingia hivi.
Na mimi nimeimba muziki wote. Nasema sijafikia kwa watu. Nimeimba muziki, nimeimba zuku, nimeimba bongo flavor, nimechana niko na hip hop ndani, nimeimba mduara, nimeimba reggae na wazo kufanya hivyo.
Reggae.
Kwa sababu nilikuwa napenda, nimeshasikiliza reggae nyingi, nimechop mbele, reggae za mbele huko nimeweka, lakini bado hazijaanza kuleta dunia. Hata familia yangu isingekuwa ina muziki ndani yake, ambapo hata asingekuwa mzee wangu anaimba. Mimi nahisi ningekuja kufanya muziki kwa sababu naupenda muziki.
Mm.
Mimi nahisi hivyo.
Kama mzee wako angekuwa fundi gereji na wewe ungeelekea kwenye kushika spana.
Hapana. Mimi kwa nahisi, mimi kwa sababu naupenda muziki sana.
Kwa
Mimi kwa nahisi yani hata kama isingekuwepo hivyo.
Mm.
Mimi muziki napenda na pia nafanya muziki kama biashara. Yaani sio kama ni biashara.
Na pia kitu unapenda.
Na ndio kitu ninachokipenda. Hata kama kwani wacheza mpira wako nyumbani wangapi, lakini sijacheza mpira. Lakini sio kwamba ningefuata kule, lakini mimi mwenyewe pia napenda muziki. Kwa nini sijaenda kucheza mpira? Yeah.
safi
Au wewe kwani wewe mwanao kwani babako ni mwigizaji wewe?
Ah, hapana.
Mamako?
Mamangu ni mfanyakazi tu wa kawaida.
Ah, sawa.
Mm.
Kwa hiyo wewe mbona hujui mfanyakazi wa kawaida?
Eh?
Eh.
Unanionaje hapo? Wa kimataifa? Yaani umeniweka kwenye level kubwa.
Ningependa kumuuliza Hanstone, sababu unavyojua mimi kwenye mziki kuna mwimbaji alafu pia kuna mtunzi. Yaani kuna mtu ambaye anaimba tu, yani hatungi, ni huwa tu anaimba. Alafu kuna mtunzi. Sasa yeye kama Hanstone yuko kwenye upande gani, labda kwenye kuimba au kwenye kutunga?
Mimi ni msanii wa kuimba nyimbo zangu mwenyewe, sio mtunzi wa nyimbo za watu. Kutunga nyimbo ya Maua nilitunga kwa sababu niliipenda na nimetunga kwa kupenda mimi, lakini sipendi mwenyewe kuandika nyimbo ya mtu kwa sababu naona napoteza vitu vyangu vingi.
Kwa mapenzi.
Mimi nina vitu, mimi sijui, lakini watu wananiambia una vitu vingi sana, kwa hiyo kutoa kitu changu mimi kumpa mtu ni mtihani kwanza. Wewe unataka sio mchoyo, kwa sababu mimi natamani, yani mimi na hasira ya mafanikio.
Wewe mchoyo. Eh.
na wana roho mbaya pia,
Kwa hiyo sio mbaya. Yaani
wana roho mbaya hao wengine, hata akiwatungia baadaye watamcheza shere.
kwa hiyo mimi kuandika nyimbo ya, yani kuandika nyimbo ya mtu kwanza inaniuma kwamba da nyimbo ya mtu, sipendagi.
Mm.
Tunga mwenye
Lakini wewe sasa umebezi wapi kwamba unatunga na kuimba ama wewe unaimba tu kutunga na
mtunzi
Naimba. Mimi ni mbezi kwenye kuimba, kutunga natunga nyimbo zangu mwenyewe, situngi nyimbo ya msanii yoyote.
Yaani anatunga nyimbo ambazo ni za
anatunga na kuimba
Za kwangu mwenyewe, yeah.
kwake na kuziimba, ehe. Okay, lakini tufanye mfano mtu akikufuata umtungie wimbo
sana nunua
Wao washawahi kunifuata watu, lakini mimi kwa makubaliano nishawahi kufanya, lakini kazi tatu tu, nimewatungia watu watatu.
kwa makubaliano labda.
Sipendi, lakini niwatungia watatu kwa sababu nilikuwa na njaa sana, nikachukua hela ile.
Ndiyo.
Yeah.
Njaa
Kwa nini upende?
Mimi kupoteza, yani kitu changu nakithamini kinoma. Kwamba yani mimi cha kwanza, umeona kama hiyo kote nafanya vitu fulani hivi, yani ukisikia wewe mwenyewe unapata, yani inakuingia.
Yaani,
Kwa hiyo mimi napenda nikiwa nafanya kitu changu basi kwa nini mtu akisiende kusikia nimekifanya mimi?
aha, kwa unapenda ukiandika labda huo wimbo na wewe uwe umeuimba.
Hapana.
Sio akaimbe mwingine akajishainishe huko.
Yani mimi nahisi kwamba nikimwandikia mtu nyimbo nakuwa nimetoa kama napunguza, kama akili nimechota,
Idea zako, unaona kama umetoa idea zako.
Huyu jamaa kwenye kuandika ana mihemuko. Kwa ile mihemuko yake anatamani ibaki ya kwake.
Anaitumia yeye.
Kwa hiyo anaona nikimpa hii mihemuko yangu mtu mwingine asifanye, anaweza asifanye kama ninavyojisikia mimi wakati naandika.
Kabisa.
Hilo ndio pengine linalompelekea awe mchoyo.
Ile
Ndio.
ma feeling yake yale, zile hisia.
bado utoto, atatunga atachukua pesa bado kwanza mwenyewe mpaka akenaye.
Plani yako ya kimziki ikoje? Tayari tumeshaona uwezo ulionao, labda ni kukaza maeneo kadha wa kadha ili uweze kuwa, yani mtu akisikia tu anajua huyu anakuita
Naam.
Hanstone.
Hanskada, Hanstone. Plani yako ikoje?
Nifike ninapopataka. Sio nifike, yani wanapopataka. Yani nifike ninapopataka mimi kwamba hapa nimefika nipo napahitaji.
Una management
Management ipo.
inayokusimamia kazi zako?
Ipo.
Una uhakika? Mbona unaongea kama huna uhakika?
Ipo management ipo inasimamia kazi.
Au umetafutiwa meneja kwa mkwala tu na wanaokumanage kwenye mziki?
Kwani? Hapana, manager yupo. Yupo ananisimamia kazi zangu.
Okay. Na mwaka huu kuna plani gani? Mwaka huu mnachotaka kufanya ili kwa sababu mwimbo ule umekusha kutoa. Sasa muendelezo mwaka huu upoje?
Yaani kwa kweli kama mimi sijatoka ile nimesikika.
Ndio umeshatoka hivyo, usisubirie kutoka kwingine tofauti.
Watu wamesikia. Kwa plani zetu ni siri yetu kwamba yani, lakini tunahitaji kufika mbali sana. Kama kazi zipo ndani au ziko nyingi sana, video zipo. Kwa hiyo ni muda wote kuanzia sasa hivi ni mapinduko na mabadiliko yani. Yeah.
Okay. Labda unawaambia nini watu ambao wamekufuatilia wakakujua?
Waendelee kunisikiliza na waendelee kuniamini ninachokifanya. Sio kama nilibahatisha kwenye kote. Nina kazi nyingi zaidi ya kote, kazi kubwa. Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema muendelee kunifuatilia na muendelee kunisikiliza. Vipo mnavyovihitaji, vipo mnavyovipenda. Yaani ni muda tu ufike, tusubiri muda.
Na wanapokosea pia mnamwambia kwa utaratibu, hapo umefanya
Okay.
Kabisa.
hivi na ndivyo utavyofika. Na we mwenyewe bado mdogo, lazima ukubali kukosolewa, na unapokosolewa mtu ndo unapojua jambo na ndo unapojaza akili, babu.
Kabisa. Kweli. Kweli kabisa.
Sasa msimkosoe kwa roho mbaya na chuki mkamtia kiza. Muongoze aliokuwa mwema.
Mkamkatisha tamaa tena. Basi tukutakie kila laheri na tunasubiria, tuna nyimbo zako hapo umetuachia, inaitwa gani? I miss you mama.
Yeah, mimi si mama. Acha lipite nishatoa.
Na hiyo acha lipite, tutaendelea kuzisikia sikia hapa.
Acha nipite.
Naamini kwa wewe ambaye unapenda kipaji hiki kikue, maana lazima tuwe na vipaji vipya,
Yeah.
Naam, naam.
tuwe na wasanii wapya ambao wanafanya vizuri, tuwape nafasi.
Sana, sana.
Basi unaweza kutumia muda wako ku request kwenye radio, watu waujue, wasikilize, wapige. Tusio tu tumeishia kumuona kwenye hiyo kote tu.
Sawa sawa.
Haya, la ziada hapa halipo isipokuwa jamani, wenye mageto mpo?
Wapo.
Magetoni huko.
Na mjipange.
Hafidhi Hassan Kilobo, mpaka dakika hii sijakuelewa, au tusije kwako au
Anaweza akataka kutufanyia surprise na si atu surprise.
Anatuandalia huyo chakula.
basi haya.